Asifiwe. Mimi na smile peke yangu pale na naingia. Dada naendelea na kuomba na mimi peke yangu nacheka. Bwana asifiwe. Because hakika this God we serve is faithful. Hallelujah. Wewe waweza kaa ukaona ni kana kwamba unajiongoza ama unajipeleka. Lakini yeye huja anaweka muhuri na anaendelea na kuweka muhuri zaidi na zaidi. Praise the name of the Lord. Maana as she was praying I was laughing because I wanted to surrender the minute to somebody else ili mwingine na yeye akaweza kupokezana neno. But when she continued praying, the Holy Spirit alikuwa anaenda na kuwekelea muhuri. Confirm this. Confirm to this. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimesimama mbele yenu na furaha na kujazika upya. Praise the name of the Lord. Because Mungu hutembea na watu wake kulingana na vile yeye anataka, kulingana na dakika yake, kulingana na vile yeye mwenyewe amepanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu aliumba mwanadamu akamweka katika shamba la Edeni. Pale katika shamba la Edeni tunaambiwa ya kwamba Adam na Hawa walienda wakatenda ama wakaasi Mungu. Bwana asifiwe. Na wakawa wakutolewa katika lile shamba la Edeni, wakabaki wako nje ya shamba lile. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya kumkosea Mungu Baba. Praise the name of the Lord. But ikafika mahali ambapo yeye Mungu kwa kutupenda, yeye kwa kutuhurumia, yeye kwa kuona ya kwamba sisi ni wadhaifu na hatuwezi, yeye kwa kuelewa ya kwamba sisi ni nyama tu, mwili wa udongo. Haleluya. Akaja na akakuwa wa kufufua na kuleta ile fellowship upya ya kati ya yeye Mungu na wana wake, ama na binadamu wale yeye mwenyewe aliumba na mkono wake. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na akaturudisha kwake, akatupenda. Damu ikamwagika ambaye haikuwa na mawaa. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Tukiangalia pale wale walikuwako mbeleni, ili wakaenda mbele ya Mungu, ilikuwa inabidi wamwage damu. Kuhani walikuwa wanaenda wanafanya kazi kubwa ya kumwaga damu. Bwana asifiwe. Walikuwa wanafanya kazi ya kumwaga damu na kutakasa mahali popote walipo, walikuwa wanatakasa na damu ya kondoo, damu ya mnyama ambaye walikuwa wameambiwa wachague mnyama ambaye alikuwa hana mawaa. Walikuwa wanachagua asiwe amevunjika, asiwe hana jicho, asiwe kuna jambo lolote mbaya na huyo mnyama. So lazima kuhani angemtafuta na angalie vizuri. Ukimleta pale akiwa hako na makosa, kuhani alikuwa hatumii yule, ulikuwa unarudishwa na huo mnyama wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule mnyama lazima angekuwa na perfection, lazima angekuwa perfect. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili wakati ambapo watatoa sadaka hii kwa Mungu Baba, Mungu aikubali. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Na wakati ulipofika, akaona ya kwamba mwanadamu hawezi, hata kama wanatoa, hata kama tunaendelea na kutoa kafara zile zote zilikuwa zinatolewa za njiwa, za kondoo. Bwana asifiwe. Hazikuweza kutufanya kitu perfect ambacho kinakubalika mbele ya Mungu Baba. Haleluya. Hakikuweza kutufanya kitu ambacho kitakuwa na relationship na Mungu ya kudumu. Haleluya. Ilikuwa ni ya dakika ile, na ilikuwa lazima wangerudi pale kila wakati. Kukiwa na shida, ilikuwa inabidi warudi. Kukiwa na occasion fulani, lazima wangekuja kila mwaka. Bwana asifiwe. So it was jambo ambalo halikuwa everlasting. Ti ũndũ warĩ wa gũtũũra. Haleluya. Kĩndũ gĩkĩ mathĩnjaga ti kĩarĩ gĩa gũtũũra. Ilikuwa ni jambo ambalo ilikuwa inatolewa, lakini you still needed, lazima ungerudi. No nginya ũngĩeithire ĩngĩ ũcoke. Bwana asifiwe. Gutiarĩ ũtherio gwa gũtũũra. Haleluya. Na wakati mwingine ilikuwa inakataliwa, so it was not everlasting. Haleluya. Lakini Mungu alipoona haya, ikafika wakati kwa ajili ya vile alikupenda wewe, kwa ajili ya vile alinipenda mimi. Haleluya. Ikafika mahali kwa sababu ya udhaifu wetu, kwa kutokujua kwetu, kwa ujinga wetu katika hii mwili.
Ya udongo. Praise the name of the Lord. Mungu akaona inafaa, wewe amekupenda, afanye nini? Ni yeye mwenyewe atoe dhabihu moja ya kutosha. Ila wewe hautarudi tena kama vile ilikuwa inabidi wale warudi kila mwaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona hata Yesu alipokuwa miaka 12. Haleluya. Walikuja na mzazi na wazazi. Na alipokuja walipomaliza, kwa sababu ilikuwa ni kila mwaka lazima waje. So walikuwa wamekuja na wakaja na yeye pia awe wa kuchukuliwa ama vile sisi dedicate. Na wakati walipokuja tunaambiwa ya kwamba wakati ule ndio Yesu akabaki na wakaenda wanashindwa ameenda wapi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na walipoenda kumtafuta katikati ya wale watoto wengine wakirudi nyumbani kwao, ikasemekana hapatikani. So wakarudi pale kumtafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Na waliporudi wakampata katika the temple, walimpata pale katika nyumba ya Mungu. Na ndio wakamuuliza, wewe tunakutafuta huko wapi? Yesu aliwauliza nini wazazi wake? Don't you know? Hallelujah. That I am supposed to be about my father's business. Hamujui. Anauliza wazazi, hamujui ya kwamba niko supposed kuwa sasa nikifanya kazi ya baba yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. So angalia, ilikuwa ni kuja, wamekuja kutoka mbali, na sasa ni safari wako wakirudi nyumbani, ndio wakamkosa mtoto Yesu. Amen. So ni aje? Nataka kusema ilikuwa ni kurudi kila mwaka, ilikuwanga ni safari ili muache mumetoa kile mumetoa na muombe ya kwamba imekubalika. Amen. So mnarudi tena, hamjui kama kwamba imekubalika, kwa sababu sasa itategemea na maisha yenu vile itaendelea na vile mtaona maisha yenu ikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So haikuwa jambo rahisi, haikuwa jambo tudheke, ni ngumu. Kumbuka saa ingine wewe ukosa kitu. Kumbuka sasa ingefika wakati wa kwenda uwe haukuwa nayo, so haungeenda, ama utaenda labda ukihope wakifika kule labda kile kitafanywa wewe utakuwa wa kukubalika pale. Bwana asifiwe. Haleluya. So hii jambo sio rahisi. Haleluya. Nataka watu wa Bwana tuelewe hili. Haikuwa jambo rahisi, lakini kwa sababu ya vile Bwana alitupenda, kwa vile ametupenda, Biblia inatuambia akatoa mwana wake wa pekee. Halo? Akatoa mwana wake wa pekee awe hiyo kondoo moja. Akatoa ambaye haikuwa na mawaa hata kidogo. Neno inaniambia haikuwa na mawaa hata kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamtoa yeye ili ile damu ambaye ilitoka kwake, damu ambaye haikuwa na mawaa ya hii kondoo ambaye ni yeye Yesu Kristo. Haleluya. Yohana anatuambia alipoangalia katika Ufunuo, alimuona ametoka pale. Walipouliza ni nani atakayeweza kuchukua funguo, pakakosa. Lakini yeye Yohana akasema aliona mmoja, kondoo ambaye alikuwa anakaa kana kwamba ashachinjwa, lakini alisema Simba wa Yuda ambaye alikuwa nao anakaa kondoo ambaye alikuwa anakaa kana kwamba ashachinjwa, yeye peke yake ndio alionekana anafaa ili akaweza kuja kuchukua. Bwana asifiwe. So what am I trying to say? Alipokuwa kondoo hapa duniani, alipoteremshwa duniani, yeye Yesu akawa kondoo ya kutosha. Ile damu ambaye alimwaga, haleluya, ile damu ambaye alimwaga, hiyo damu ikawa ni yako wewe, maana Bwana alijua wewe.
Amen.
Hautaweza, you cannot make it. Hakuna hata mmoja. Biblia inaniambia mtakatifu. There is none, none, none righteous. There is none, no, not one. Biblia inasema ambaye ni mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Asubuhi tumeamua kuhusu kuwa tunakuwa na hekima na advice. Bwana asifiwe. Na tusichukuliane na tusisenane na tusiongee kuhusu mwingine dhambi zake na yale amefanya. Biblia inaniambia hakuna hata mmoja mtakatifu. Amen. Yeye akajua hivyo hatutafanya, hatutaweza. So what did he do? Akapeana kondoo ambaye ni Yesu Kristo, damu yake ikamwagika. Damu yake haina mawaa hata kidogo. Bwana asifiwe. Haina mawaa. Hiyo damu ndio iko juu yetu. Hiyo damu iko na uweza. Hiyo damu iko na nguvu. Hiyo damu ndio imesimama hata mbele ya Mungu Baba leo ikinena ili yeye akusikie. Amen. Ili wewe uweze kwenda mbele yake. Damu ya Yesu. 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 Haleluya. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna wakati ambapo nimewaelezea mara nyingi. I was so used kuitisha damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Mpaka nilijipata mimi hata kuongea na ndimi, nilianza kuongea sikuwa na mtu, I was alone. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilikuwa ni wimbo ambaye nilikuwa uimba throughout wakati ambapo nilionja kiroho ama nilipookoka. Bwana asifiwe. Na nakumbuka ombi moja ambayo tulifundishwa, haikuwa ombi lakini ilikuwa ni maneno ambayo mtu alikuwa anaenda tukiambiwa tunaongea tukitembea. Na because mwenye kutufunza alikuwa Mkikuyu, nitasema tu na Kikuyu because hivyo ndio mimi hukumbuka. Ati thakame ya Jesu ĩngue, ĩndeithie, ĩndongorie, ĩndathime, ĩtherie. Thakame ya Jesu ĩngue, ĩndeithie, ĩndongorie, ĩndathime, ĩtherie. Haleluya. Hivyo ndio alitufunza ule mtumishi wa Mungu, ukiwa peke yako, thakame ya Jesu ĩngue, ĩndeithie, ĩndongorie, ĩndathime, ĩtherie. Hiyo jambo haijawahi isha. Nilikuwa tu bado nimeokoka tu kiroho, so nilikuwa mtoto wa kiroho, but it has never left my mind. Bwana asifiwe. Because nami kila kitu nikifunza was so hungry, nilikuwa nashika haraka na siachilii. Praise the name of the Lord. So naongea kuhusu hiyo damu. Ni damu takatifu, ni damu iko na nguvu, ni damu iko na uweza. Yesu akasema kwa micheredi yake tushapona, kwa damu yake tumeondolewa dhiki na mashaka, dhambi. Unaitika mtakatifu mbele ya Mungu Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. So mwana wa Bwana, sometimes ndio tunataka zingine tuingie kwa Biblia tusome na tuseme hiyo neno sijawahi sikia hivyo, na tunataka something, but sometimes napenda kurudi katika basic. Bwana asifiwe. Napenda kurudi katika basic because that is where the power stands. Amen. Hapo ndio nguvu iko, hapo ndio uweza iko, hapo ndio ushindi wako uko katika damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. So tusije tukasahau there is power in the blood of the Lord. Amen. Tusije tukasahau imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu katika damu yake Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So sometimes ndio we want something. Yeah. Mtu, wanadamu sisi hutaka kitu ambaye sometimes maybe ina please ama inafurahisha body. Hiyo nafikiria ndio attract most. But ya kiroho haina hiyo. Ya kiroho huwa designed na ule ambaye anakaa ndani ya roho na ule ako na njaa ili akajazwe. Amen. Bwana asifiwe. Yule ana njaa na akajazwe. Kuna mtu atasema mimi naenda tu. Kiugo kimwe mwathani umuthi ni gakwa ni njũĩ nĩ ũkũhe na nĩ ũkũhe anja. Amen. Uko hungry. Tumeambiwa Bartimayo aliulizwa, unataka nikufanyie nini?
Sema, unataka nikufanyie nini? Si Yesu hakuwa akiona ni kipofu? Si alikuwa anaona? But what did he do? Alimuuliza, watakaje? Nataka nione. Kamwambia basi, ona. Bwana asifiwe. So wana wa Mungu, wacheni tuelewe jambo moja. Kutembea na Mungu lazima tuelewe. It's simple. And I keep on repeating, it is so simple that we miss it. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nginya nĩ twagaga kũũhutia, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩonekaga tarĩ ũrimũ kũrĩ andũ. Bwana asifiwe. Andũ matithiaga kũrĩ kĩo. Bwana asifiwe. So tunaona ya kwamba damu ya Yesu ina utakaso wa ajabu. Tukaenenda katika neno Yohana 14. Let us go to John 14. Tunaendelea na kufunzwa jambo lingine. Tukienda tu na kuangalia basics za Mungu. Let us go to John 14. Katika John 14, Bwana alipoona inafaa atununue na damu yake, akatuleta kwake, akatufanya wake, na akasema ule ambaye atakayeamini. Simple. So kile alifanya kwa kukununua wewe na damu yake Kristo, kwa kukuponya wewe na mijeredi yake, kwa kukuokoa kukunyang'anyana kwa mkono ya shetani, kile alichofanya, praise the name of the Lord, kile alipofanya akasema naye yule atakayefanya nini? Atakayefanya nini? Bwana asifiwe. Atakayefanya nini? Kuamini. Ule atakayefanya nini? Kuamini tu. Hakutuambia kuna kazi kubwa, hakusema kuna maneno mingi, hakusema kuna hii mambo tunafanya theatrical nyingi nyingi. Alisema ule ambaye atafanya nini? Atakaye amini tu. Atakaye amini tu. Sijui kama tunaamini. Unaamini? Hebu nione mikono ya yule ambaye ameamini. Are you sure unaamini? Kunaye mkono hajainua hapa? Ule hajaamini. Nataka kujua kama kuna mmoja ambaye hajaamini hapa. Tunaamini. We are sure. Bwana asifiwe. All of us. Hakuna ule hajaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alikufa na akafufuka siku ya tatu kwa ajili ya dhambi zetu, na siku ya leo ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Do we believe? Do we believe? Do we believe? Hallelujah! So we are all in agreement ya kwamba yeye ni mwokozi wetu. Amen? Na akasema wale ambao watakayeamini. Yesu anaendelea na kuongea nasi. Wale ni waumini. Amen? Mwĩtĩkia wothe niwe mũthenya wa ũmũthĩ tuoka haha ewe. Wale wameoshwa na damu ya Yesu, wale wametakaswa. Amen? Wale ambao ameita wake. Oh, Rabi, sabu naye nakashumera randa. Tukienda katika 14:16 hapo inatuambia nini? 14:16 anasema nini Yesu?
Akorwo nĩ mũnyenda-rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩngahoya Ithe witũ, nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ, aikarage na inyuĩ tene na tene. Na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩgũkorwo gĩtimuonaga ona gĩtimũũĩ. Inyuĩ-rĩ, nĩ mũramũmenya, nĩgũkorwo nĩatũire o na inyuĩ, na nĩakamũikara o ngoro-inĩ thĩinĩ.
Bwana asifiwe. Swahili tunaambiwa nini?
Okay.
16.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Bwana asifiwe. Huyo ambaye umeamini leo, si mmesema tumeamini? Sikusikia hata mmoja hajaamini, sikuona, na ule hajaamini asikae hapo amenyamaza. Nataka uje hapo ukiri Yesu ni Bwana ndio tuendelee. Iko.
Nimeona hakuna. Akasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Amen. Yesu anasema wewe ambao utaniamini, mimi nitamuomba Baba naye Baba atakupa wewe ambaye umeniamini msaidizi mwingine. Amen. Bwana asifiwe. Akaendelea na kusema nini?
Ili akae nanyi hata milele.
Ili akae nanyi hata nini? Tumeambiwa ataondoka. Tumeambiwa kesho atakuja na kesho kutwa hatakuwepo. Na unajua jambo inanisumbua na inaendelea na kunisumbua ni wakati ambapo sisi ukaa tunaanza kusema njoo Roho, njoo Roho, ukae Roho Mutheru. Sijui mimi kama ninaongea kitu kingine ama sijui. Ili akae nanyi hata haya na gĩkũrerwo atĩa?
Aikarage na inyuĩ tene na tene.
Ti aume acio. Aikarage na ithuĩ.
Aikarage na inyuĩ tene na tene.
Ehe. We mwĩtĩkia. Halo? Bwana asifiwe. Akae nanyi hata milele. That he may abide with you forever. So hakuna siku anaondoka. Amina. Bwana asifiwe. All I know, kile sisi hufanya according to Efeso 4, sisi umgrieve, tukamshaia, tunamuhuzunisha. Na ndio unaona saa ingine anakuwa kuna mambo zingine labda haneni nasi juu anahuzunika ndani yetu, lakini haondoki. Hallelujah. Because amesema nini? Akae nanyi hata nini? Milele. Akae nanyi hata nini? Akae nanyi hata nini? Hallelujah. Hata milele. He may abide with you forever. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyu msaidizi, kwa huyu ambaye amempenda Kristo, huyu ambaye amekiri Kristo, huyu ambaye amesafishwa na damu ya Yesu, huyu ambaye aliponywa na mijeredi ambaye ilimwaga damu ya Yesu, yeye amesema anamuomba Baba awape msaidizi mwingine, kwa sababu yeye yuaenda kwake Baba. Na kwa hivyo wale walio wake anasema kunaye kusaidiwa imo. Praise the name of the Lord. So wacheni sometimes tuanze kuelewa jambo moja. Roho ndeheraga ni kumucaria tukorwo tumucaĩtie agakira. Amen. Bwana asifiwe. Tukamucaria na maundu maria tureka, vituko, mambo mbaya, vurugu, vituko mingi, naye ananyamaza. Unajaribu kuitana help zero. Na unajua ukirudi haraka kwa Bwana, ukikiri dhambi, Baba nisamehe, mbona immediately mtu huweza kupenya sasa hiyo umekiri dhambi. Amen. Roho huwa hajaenda, hajarudi juu. Amen. Akasema msaidizi ambaye atakaa nasi milele. 17 anasema nini?
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Ndiye Roho wa kweli. Na ulimwengu huwezi, utampokea vipi? Hawaamini damu yake Yesu Kristo. Hawaamini Yesu ni mwokozi wao. Hawaamini alikufa na akafufuka. Ulimwengu huwezi. Utamuonaje? Na yeye anaombea wale walio wake. Wao watamuona vipi? Praise the name of the Lord. Watamuona vipi? And the sad bit nisimamia hapa ni hivi. Sisi ambaye tunaamini hatuwezangi kukaa pale because hata tunamuonea aibu huyo roho. Amen. Tunajua watu wengi sisi huonea aibu.
Roho. Ushaona wengine dini zao hawaoneangi aibu, wakali nayo. Amen. Lakini sisi tunamuonea aibu Roho. Na angalia, Baba anatuambia hawawezi kumuona. Kwa hivyo ukoragwo wĩ kĩriga, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩriga, na we ndũmenyaga nĩ kĩriga, na ndio maana wewe ukwaza. Haleluya. Na ukikwaza bado unajaribu kutengeneza relationship na yao, na wao hawawezi kumuona huyo ako ndani yako. Amen. Na wao unajaribu kujipendekeza kwao, wakupende, mtembee na wao. Haleluya. Kila wanafanya ufanye, tuvituko wanafanya ufanye, kanywaji ukunywe na wao, uvurute kidogo na wao, juu kile kiko ndani yako kinawakwaza na hawawezi ona, na wewe huelewi what you have is so superior, na wanatafuta hiyo na wewe hujui, wewe unaona haya. Amen. Wanatafuta hiyo na wewe hujui, unaionea haya. Bwana asifiwe. Hallelujah. It's true. They are looking for that. Si niwaambie tuliingia kwa ile nyumba, tuliingia mkubwa na tukapata mama amelewa na ananuka. A whole big man. Na ananuka, na mimi naambiwa somebody's coming down. Wacha niwache kusema because iko hapa. Bwana asifiwe. Ndio huyo anashuka. Me I'm waiting nimpatie heshima. Naona ameshuka hivi. Na ananuka. Ushasikia vile walevi unuka pale barabarani? Hata hutaki aje karibu na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ananuka. I was shocked. But the moment Bwana Roho alikubali kufanya kazi ndani ya hiyo nyumba, mpaka wa leo kitu kipya kilijengeka ndani ya hiyo nyumba. Ni mdosi. Wewe unaweza angalia wadosi, unataka utembee nao na wasijue uko na roho. Makwetũgeca maikare nacio gũcienda. Haleluya. Mwenenda kuohe nĩegũtũmanya andũ aya othe me gũkũ nĩ ake, no ararie nĩ hau atarĩ toro andehere. Amen. It's true. Mimi nishaona. Haleluya. Niliona maoni kabwa. Okay. Uliona? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kile kilicho ndani yako ni cha thamani. Anza kuelewa hivyo siku ya leo. Mwana wa Bwana, anza kujielewa huyu wa. Yesu alisema nitaomba niitishe msaidizi aje kwako. Amen. Wewe ambaye umekubali. Even the spirit of truth whom the world cannot receive. Hawawezi because hawafanyi nini? It's because
Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
hawamuoni. Si ndio? Because it's said in hawamuoni wala hawamtambui. Hivyo maana wamesema nini?
bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Bwana asifiwe. So hawamuoni na hawamtambui. But nyinyi mnamtambua. Mnamtambua kivipi? Mnamtambua haaje? Maana anakaa wapi? Anakaa wapi? Yes, kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Amen. I've seen that. I've seen that. Unaweza imagine saa ingine mnaongea kwa nyumba, discussion, si kuomba, hata mko shughuli, hata mko kwa maombi, but mnaongea kidogo, roho anashuka, mnawekwa straight line, mnakanywa, hapana, hivi ni hivi. Ni mara ngapi imekuwa hivyo kwa nyumba? Hata before hata tuanze hata kuminister, when we were still very new, when we were still tunatetemeka na hukumu ilikuwa kwa maisha yetu. Nakumbuka tuliposhuka Vende, the first thing anashuka ni mimi nimwaleta huku, nini ndimurehete guku thainija kwa mutumia wa ndigwa kiurigwo mwathani na matatũ cienja koguo na ici nĩ irathira. Amen. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa naandika nguo zake, oi, mwathani arenda kuonjora na ici nĩ igũthira. Koguo haha hena kuna mahali tunaenenda. Hapo ndio nilianza kuelewa huku.
Nĩ gũgũritũha. Bwana asifiwe. Lakini he had a reason. He had a reason. Tunakaa kwa nyumba, tunaangalia, tunaongea kidogo tena anashuka. Mzee yuko hapa alikuwa anateteshwa karibu mara 100. Ako mago nginya rĩu nginya akoragwo raini ndakauge kiugo ningĩabayo. Amen. Kwa hiyo yuko ndani yenu, yuko nanyi na ndani yenu. Amen. Yuko nanyi na ndani yenu. Praise the name of the Lord. Nanyi na ndani yenu. So wacheni tuelewe vile Bwana ananena siku ya leo. Praise the name of the Lord. Wacheni tujue ni nini Bwana anatuambia. Wewe hauko peke yako. Mwambie mwenzako hauko peke yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Msaidizi yuko ndani yako na yuko pamoja na wewe. I feel him in funny places. Na niliwaambia hapa the other day, the late Pauline, there was a time tulikuwa naenda birthday yake kwake. Tumesimama kwa supa tukashuka supa, hey, tununue tununue. Mimi napita supa hivi natembea ndani shopping na mimi nimewaongoza. Nilisikia tu ria Mikaeli najaribu nikaambia nunueni mimi. Nilishuka. Kaambia endelee na shopping, nikaenda chini kwa gari, tuko huko chini ya nyumba. Nikaenda chini nikabakisha, nikamwambia wewe endeleeni na shopping because sasa nitaanza kubomoa hizi maroho ziko kwa hii supa. Obviously nilielewa kile kiko kwa hiyo supa. Ilibidi nitoke na niwawache. Wewe unatembea uko innocent, you're free, haufikiri. Then all of a sudden sasa nianze joke katikati ya supermarket. Imagine wewe Mikaeli uko. Bwana asifiwe. But yuko pamoja nasi na ndani yetu. Ndani yako. Haleluya. Na Roho Mtakatifu si eti anatutumia sote sawa sawa. Amen. Kuna ule atakuja kuambia kwa maono akuelezee. Kuna ule atakuongelesha kwa masikio na unasikia tu sauti. Maneno maneno maneno. Bwana asifiwe. Nilikuwa nachekesha Bishop namwambia niĩ ndĩraiguaga atĩrĩ. Nguria mbura nene. Rĩu niĩ ndĩrarigagwo atĩrĩ nguga atĩa na nĩ ndĩraigua. Amen. Bwana asifiwe. Na ndio nawaambia Roho yuko nasi na ndani yetu. Na anatuambia yeye hututumia kulingana na vile anataka. Na hatumiangi kila mtu sawa. So usijaribu kutumiwa kama huyo mwingine. Don't try and even prove yourself. You can't prove the Holy Spirit. He proves himself. Amen. Hata nijaribu kukuelezea mimi ananitumia is useless because kukuambia kwangu kwako hatafanya. Atafanya wakati anataka. To prove God, not you as a person. Amen. Praise the name of the Lord. So tuacheni kuenvy mtu ambaye anajisema. Let us wait for the works. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona angĩkorwo mũtiretĩkia ũrĩa ndĩrauga rĩ, narĩ mũtigĩtĩkie mawĩko. Amen. At least believe in the works. So the Holy Spirit alikuja ili awe nasi na ndani yetu, awe msaidizi. Praise the name of the Lord. So wacheni tukae tukielewa hivyo. Mitume walipokuwa katika pale nyumba ya juu katika Matendo ya Mitume, neno linatuambia ya kwamba walipokuwa pale katika one spirit, kwa imani moja na roho moja, si ndio neno linatuambia? Bwana asifiwe. Haleluya. Walipokuwa pale, I think it's Acts 2, isn't it? 2 what? Huh? 33, 7 to 43. Haleluya. Bwana asifiwe. Walipokusanyika, Matendo ya Mitume, Acts 2. Acts 2. Acts, Matendo ya Mitume.
Atũmwo 2 kwambĩrĩria o hau 1.
Kwambĩrĩria mwe. Ndenda hau marĩ hamwe roho agĩcukwo hau tu. Just there. Sitaki the whole of it.
4, 4.
4. Michael.
Let us
Eh?
Reke twambĩrĩrie 2.
Igĩrĩ.
Na hĩndĩ ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ.
Nataka tu hapo roho alishuka juu yao. Ni hapo tu anasoma.
Na hĩndĩ ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria.
Bwana asifiwe. Umefika 4.
4.
4. Soma kwa Kiswahili.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Yes.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Bwana asifiwe. Atazama. Tukiangalia hapa kukaja ghafla. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwa wote mahali pamoja. Bwana asifiwe. In one accord, in one place. That's what it's telling us in verse 1. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo. Halo? Kutoka mbinguni kukaja na uvumi kama uvumi wa nini? Wa upepo. Wow. Muona wale kĩhuhũkanio gĩũkaga kama kwanza juzi mvua ikianza. Sina kujanga hivyo. Haleluya. Kuna mtu huwa ameitisha. Sio kuja tu. Kimevuma, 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 kimevuma. Kasema ikaja ghafla kama upepo wa nguvu ukienda kasi mbio. Huwa. Huwa. Ikaja. Bwana asifiwe. Ukajaza nyumba yote waliokuwa nani? Wameketi. Kama vile tumeketi saa hii. Si tuko hapa tumesema sote tumeokoka. Tuko hapa tumesema tumeamini Yesu. Tuko hapa tumesema tumesafishwa na damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Kama hivyo tumekaa ndio walikuwa wamekaa. Halo? Kama hivyo tumekaa ndio walikuwa wamekaa. Ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Haleluya. Kama vile tumeketi. Praise the name of the Lord. Mwambie mwenzako kama vile tumeketi. Haleluya. Huyu amelala, mwambie we. Kama vile tumeketi. Haleluya. Hivyo tu tumeketi katika roho moja, katika imani moja, chini ya damu ya mwana kondoo. Haleluya. Si hivyo ndio tumeketi saa hii. Hakuna yule alikuwa na anga. So they were seated the way we are seated. Hallelujah. They were together the way we are together. Upepo ukavuma fua, fua, kwa kasi ukashuka. Biblia inaniambia ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Huo upepo. The presence of the Almighty filled the place. Hallelujah. Neno linaniambia nini? Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Biblia imetuambia ilikalia Petro na Yohana peke yake. Ilikalia nani? Ilikalia nani? Kila mmoja wao. Kwa hiyo hakukuwa na ndimi Asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Kila mmoja ndimi ikaanguka juu yake. Can you give us time, grace, and you go and sit here somewhere else now. Bwana asifiwe. Ndimi zikaanguka juu ya kila mmoja wao. Hakukuwa na mtu mmoja ndimi haikuja juu yake. Kwa hivyo kutoka juu Baba alikuwa amejua ni kina nani wako pale. Na kwa hivyo kwa kila mtu ndimi ilikuja for every one of them. Amen. Every single one of them. Juu ndimi ilishuka juu ya kila mmoja. Not one less, not one more. Haleluya. Vile walitoshana, ndimi zikashuka pale. Are we together? Vile walikuwa pale, ndimi zikashuka juu yao. So hamna hata mmoja ambaye hakushukiwa na ndimi. Haleluya. Hamna even one ambaye alimisiwa na ndimi. Zilishuka juu yao. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Haleluya. Bwana asifiwe. So it means Roho hashuki juu yangu on behalf of him. Haleluya. Roho haji kwa huyo mwingine ili huyu mwingine awe ndio atakuwa akisimamia ule mwingine. Haleluya. Roho haji huu hapo nyuma akawacha yule yuko hapo mbele, ama akaja kwa huyu akaruka huyu akaenda kwa huyo mwingine. It is all of them. Bwana asifiwe. And that is the mistake we are making, children of God. Kuangaliana mwingine unaona kama yeye ndio special. Hello. Unaangalia huyo mwingine unadhani ni yeye. Tiwe. Amen. If I'm not wrong, there were 120, weren't they? Unasoma na Biblia. How many were they? How many were they here on the day of the Pentecost? How many were they? Oh my God. Eh? Ũrĩa wĩna haraka nĩ athome hau thutha nĩ egũtwĩra. Hapo tu one, hapo mwisho. How many were they that day? Na hakuna ule alikosa. Hakuna hata mmoja alikosa. Walikuwa wangapi? Eh? Bwana asifiwe. Haleluya. Wao walikuwa hapo siku ya Pentecost. How many were they? Eh? Umeona ni 120. Amen. So hamna ule alikosa. Kwa hivyo hawakuwa mbali na hivyo tuko sahi. Bwana asifiwe. Na kila mmoja wao the Holy Spirit came upon them. Amen. Na akaketi juu yake. Namba 3 tunaambiwa nini? Namba 3 kwa Kiswahili.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Yes. 4.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakafanya nini?
wakajazwa Roho.
Halo, wote wakafanya nini? Wote wakafanya nini? Haleluya! Tumesikia wote wakafanya nini? Wale ambao walikaliwa na ndimi za wote wakafanya nini? Na Roho Mtakatifu. Yes.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Wakaanza kufanya nini? Ndimi zikaja juu yao. Ndimi zikawa juu yao. Roho akajaa ndani yao. Ndimi juu yao, Roho jaa. Immediately wakaanza kunena na ndimi nyingine. Hallelujah. Bwana asifiwe. And that is why I was laughing when So that's why I stood up here laughing. Bwana asifiwe. Because that's exactly what was in me. And I was going to say, today let me, hey, imebidi nitoke huko mbio nisimame. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because look, alisimama juu yao ndimi, wakajazwa. Na walipojazwa, tuko pamoja? Walipojazwa na Roho, wote wakaanza kuongea na haleluya. Wakaanza kuongea na ndimi. Bwana asifiwe. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Umesema hapo eh?
Kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kama Roho alivyofanya nini?
Wajalia.
Wajalia kutamka. Let me ask you a question. Umesikia hapo Petro akiwaambia waseme da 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 ba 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 ba. Umesikia hapo? Kuna mahali Petro alifanya hivyo? Ama Roho akaambia nao semeni ba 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 bo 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 ra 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 ro ro ro. Now pray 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 in tongue. Bo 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 ba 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 bo ro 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 ro. No, let us be serious. Wacheni tuache kucheza na Mungu. Wacheni tuache kucheza na Roho wa Mungu. Wacheni tuache kucheza na kile ambao uelewi. Wacha. Hubiri, lakini usiingilie kile uelewi. Roho ni moto. Moto ulao. Oh, hallelujah. Tumefanya hili neno la Mungu lidharauliwe ya kutosha. Nitutumite Ngai anyũrũrio kũigana. Reke yeke nĩ tondũ nĩ kwenda gwake. Ũyũ warĩ mũbango wake, hatiarĩ mũndũ warĩ ho. Okorwo ũndũ ũyũ ndũkira, hunjia kĩrĩa ũraigua ta ũramenya. Hiyo ingine wachana nayo. Because you don't teach how to speak in the Holy Spirit. He gives utterances kama vile yeye anaona inafaa. Hala shintorobona. We were never taught. Sikuona mahali tulifundishwa. All what was done was the hands were laid on us. Hallelujah. Na hiyo ndio inafaa. Nothing else. Hiyo ingine Roho ataenenda kutembea na wewe kulingana na vile anaona inafaa. Praise the name of the Lord. Na ndio tunaambiwa ya kwamba yeye hata hupeana vipawa kulingana na vile anaona inafaa. Na ndio unaona tuko na vipawa tofauti hapa. Na wewe ufundishwa na uoneshwa kuwa ukinyamaza nazo, one day you will pay. Nyorĩrĩha icio ũkiraga nacio. Nĩ tũtũrĩte tũkirĩte nacio. It's not yours. Hallelujah. Kuna ule alitumwa Nineve, kajua ataenda Tarshishi. Ngai agũteithie mũthenya ũmwe ndũgekore wĩ ya kĩũngũyũ. Jehova akusaidie na kusiwe hivyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because this is not a joke. Tumeambiwa wanadamu hawawezi, dunia haiwezi ona. Na ndio unaona dunia sasa imeanza kufunza kile hijui, because itamuona huyo. Ti wothe ugaga Jesu Jesu atĩ nĩ mũhonoki kana nĩ njĩra arathiĩ. Githĩ to kiugo gĩtwĩrĩte ũguo? Si wote husema. Si neno imetuambia hivyo? Sio wote. So tuache kuona tu everything that is there, because nowadays everybody knows everything. We have it here at the tip of the fingers. Lakini Roho Mtakatifu sio hivyo. Amesema ni juu ya kila mmoja wao na akawajaza, na wakaanza kuongea na ndimi tofauti kulingana na vile nini? Vile Roho alikuwa amefanya nini? As the Spirit gave them utterance, kama Roho alivyowajalia nini? Kutamka. Bwana asifiwe. Hallelujah. So siku ya leo, wana wa Bwana, as we leave this place, hebu tutoke tukijua jambo moja. Dunia haimkubali, haimjui, haijamchukua vile unafikiria. Haleluya. Na haitamuona. Lakini kwa ule yeye anataka, yeye anashuka na anamjaza na anaanza kutembea na yeye kulingana na vile yeye anataka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So siku ya leo, children of God, that is, wacheni iwe ni mwanzo mwingine mpya. A new Tukiwa viumbe vingine vipya, with something new in us. Jambo lingine mpya. Bwana asifiwe. Unajua anasema those who hunger, uliokuhota, ule atahanga, shall be what? Be filled. Huyu ambaye atakuwa na njaa atamjaza. Unajua kuna ule hiyo ya Bwana hiyo si kitu kwake. Yeye ni pesa ciako, indo ciakwa, ndĩrenda njĩkĩrwo. You don't hunger for yeye ambaye ni msaidizi ambaye hatoki. Huyo ukiwa naye hata haya unalilia itakuwa ni shida, because zingine atakufunulia wazi. Mambo zingine hata zikikuja atakuonyesha. Na hapo unapita akwambia hapana, hiyo hata unapigania sio hiyo nataka kupatia, tembelea hapa. Yeye huja na anakuonyesha hiyo, wachana nayo. Ama sawa, hiyo fuata. Amen. So mambo zingine zitakuwa rahisi sana because nĩ ũrĩreka viona kile mũndũ ũngĩ atangĩciria no ũrekie. Ũrakĩmenya mũkũrũĩrĩrie ho. Haleluya. Kuna mahali pengine ananiambia ndani ya neno, kuna mtu saa ingine ukubalishwa akuguze nigetha marakara ma Ngai maihũrĩrĩre. Ndũrĩ wamenya ũguo. Okay, ũrĩ wanjũria kĩ? Ndũramenya no okorwo nĩ Ngai arendaga akũhutie. Marakara make marĩa harĩa maratigarĩte maihũrĩrĩre one sababu ya kũmũpanisha. No we ũrĩtinda ũkĩũria, why me, why me? Because he knows wewe unaweza penya hapo. Hello? Bwana asifiwe. Ati wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Can we make this a new beginning? Can this be a new dawn for us? Dakika nyingine mpya. Kama hii ilikuwa na mitume hapa, kama hii ilikuwa siku yao ya ajabu ya mwanzo mpya, hii ni siku ya mwisho ya huu mwezi. Can we begin our December tukiwa na jambo lingine mpya ndani yetu? Can our December be new? Hallelujah. Ili tukasemanga Sunday ya mwisho ya November, Sunday ya mwisho ya November 2021, kuna jambo ilifanyika. Hatukujua, but kuna jambo ilifanyika. Amen. Kwa sababu amesema ule atakaye kuwa na njaa, those who shall hunger, ule atataka we unataka nini? Kuona. Oh, ona basi. So lazima utake. Amen. Lazima utake. Unaweza kuwa ukilia hata kufanyia na wewe hujataka. Hujataka. Haleluya. Lazima umwambie nataka hivi. Nataka. Nataka. Utaki. Hujasema unataka. Amen. Bwana asifiwe. Na mwanzo ukiwa na Roho Mtakatifu awe amekujaza na unatembea na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. All you need to do ni kusema tu. Au kugati, kufungua kinywa. Naye malaika wanafuata nyuma wanatenda. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Can we do it differently today? Dada alishaomba hapa leo. Na kwa sababu aliomba, tunaweza simama. Kila mtu asimame kwa miguu yake miwili. Siku ya leo. Let it be another day, another dawn. Hallelujah. Kila mtu na asimame kwa miguu yake. Sijui kama unataka, ule utaki keti tu. Ule hataki kusimama, just sit. No problem. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini wale ambao tuko na njaa siku ya leo, wacheni tusimame. Praise the name of the Lord. Wewe unasikia uko na njaa leo, simama. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na nataka tuseme haleluya ile hujasemanga buildings za Ruaka zitetemeke leo. Na usiseme haleluya ukirora gwacio ukirora haleluya ati. Murore ugacoka kwa ndimaya uria Ngai ekite muturire-inĩ wake we